Ndo unaingia juu town. Mimi mwenyewe naelekea huko huko town bwana. Kwa kama unaweza ukaniacha pale.
Oh.
Unajua. Bwana jirani.
Vipi bro?
Safi, mambo yanaenda bwana. Twende tukachakalike huko.
Naingia mjini eh? Safi.
Ni kuhangaika bwana.
Mjini sehemu gani bwana?
Mjini pale kona pale kabla hujafika sokoni.
Ah, ndo naelekea pale.
Pale bwana ndo una shughuli zangu pale.
Ah.
Kona tu pale.
Sawa sawa. Kuna vitu vingine ukikaa ukiviwaza hivi unakiwa unachoka sana. Yaani inafikia pointi mtu unaona kwa nini nisife.
Kufa.
Kwa sababu kujiua ujue ni jambo moja rahisi sana. Kujiua, mfano kama mimi hapa kwenye gari ni kitendo tu cha kuingia mtaloni au naondoka na mti, sababu miti yote ilikuwa barabarani, unabamiza mti wa mbele ile, unajua ukibamiza mti mmoja mkubwa hapa, nadhani siwezi kumletea mtu yote hasara, kwa nimekufa kifo fulani ambacho mwenyewe nimekipanga.
Hivyo vifo vya wazungu hivyo ukiwa peke yako hivyo unavifanya vifo vya wazungu.
Au nichukue Hamna, sio nikiwa peke yangu, kwa sababu nimefikiria nikitumia sumu ya panya nitakukuluka, nitaleta vurugu vurugu. Nikasema niweke bomu kwenye gari, lakini naweza nikaletea hatari watu wengine.
Hiyo.
Hapa jibu niloliona hapa jirani ni hapa ninavyotoka nimalize 180 nikabamize mwembe ule pale chini, nadhani sitamletea mtu yote vurugu. Hapa ni kitendo cha kubamiza.
Yaani sasa hivi tunapotoka.
Yaani hivi ninavyotoka nikaona kwa vitu nilivyokuwa navyo sio siri, vinaumiza sana. Vinaumiza, vinachanganya sana. Funga mkanda. Funga mkanda.
Mimi jirani. Yaani mimi nilikuwa nataka tu nishuke.
Funga mkanda huo. Huo hapo, chukua.
Umesikia jirani? Ngoja.
Nasikia.
Ngoja kwanza.
Funga huo mkanda. Sawa. Eka. Sawa.
Yaani umesikia mimi tumbo linaniuma kwa kweli, sasa hivi tumbo linaniuma sana.
Nini? Wewe sikiliza. Hiyo issue nyingine achana nayo.
Ngoja.
Wewe funga mkanda subiri.
Yaani tumbo linaniuma. Yaani